Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, ni Bwana Renatus Muabhi, katibu mkuu huyu wa chama cha kijamii. Tunazungumzia uzinduzi wa rasimu ya katiba. Tunaiangalia rasimu hii vipengele vichache, na kama ulivyomsikia tumezungumzia kipengele cha pendekezo la serikali tatu, lakini ndani ya pendekezo hilo, kama mtazamaji au msikilizaji uliweza kumsikia Jaji Warioba, mara nyingi alikuwa anasema Tanganyika, Tanzania bara, Tanzania visiwani. Lakini tukiwa na serikali hii sasa tutakuwa tunapaswa tuwe tuna Tanganyika na zanzibar. Lakini kwa sasa hivi kwa nini hii Tanzania bara? Kwa nini isiwe Tanzania zanzibar? Ukisikiliza watu wanasema Tanzania bara, alafu huku kunaitwa, kule kunaitwa zanzibar. Kwa nini isiwe Tanzania zanzibar? Kama wazo yako.
Ya, sasa tunaposema Tanzania zanzibar, kama nilivyosema kwamba Tanzania ndio nchi yenyewe, ndio inayojulikana kwamba Tanzania. Kwa hiyo unaposema Tanzania kwa sababu ya muungano wa Tanzania bara na zanzibar, ndio inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana nikasema katika kutengeneza hizi serikali tatu, hatuwezi kuwa na Tanzania bara alafu tukawa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya, kwa maana kwamba haiwezi kuitwa Tanzania zanzibar na huku ikaitwa Tanzania bara, wakati jina lenyewe la hiyo serikali ya shirikisho tunataka tuite Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa tunawachanganya watu, au watu wengine wanaweza wasielewe kwamba kwa nini kule kuwa na Tanzania zanzibar, huku kuna Tanzania bara, alafu kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Tanzania yenyewe ndio nchi. Kwa hiyo ili kuondoa hizi confusion, kwa maana ya watu kuchanganyikiwa kwamba huku kuitwa Tanganyika kama ilivyokuwa zamani na kule kuitwa zanzibar kama ilivyo kwamba serikali ya Tanzania zanzibar na serikali ya Tanganyika, lakini jina lile la Tanzania libaki kwa maana ndio litakuwa overall wa kubeba hizi sehemu zote. Kwa hiyo unaposema
Ngoja, kwa nini isiwe serikali ya zanzibar, serikali ya Tanganyika, then ile shirikisho itwe serikali ya Jamhuri ya Muungano, itwe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ya sasa ni kwamba kwa mujibu wa hii rasimu, hayo ni mapendekezo. Kwa sababu labda ninapotaka nizungumzie kitu kingine ambacho nadhani watu sasa wanafurahi, wengine wanashangilia, wanasema hivi na nini, wanaanza kukosoa. Hii sio katiba. Na haya yote yaliyotolewa bado ni maoni. Hata hizo serikali tatu inaweza zisiwepo. Kutokana sasa na haya mabaraza yaliyoundwa yatakwenda kupitia na kuangalia zaidi umuhimu, athari na faida zake, kwamba tutakapokuwa na hizo serikali tatu, hasara zake ni nini na faida zake ni nini na gharama zake zitakuwaje. Kwa hiyo haya ni mapendekezo, ndio maana unaita rasimu. Rasimu ni kitu ambacho ni mtizamio wa wazo ambalo limetengenezwa kwa maana ya matarajio ya baadaye likishakubalika. Sasa linaweza lisikubalike na watu wasifikiri kwamba labda kwa sababu hii rasimu inahusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio katiba ya zanzibar wala ya Tanzania wala ya Tanganyika. Kwa hiyo hilo naomba watu wajue kwamba hii ni katiba ya shirikisho tu. Kwa hiyo kutakuwa na katiba nyingine kama kutaamuliwa kwamba ziwe kuwe na serikali tatu. Basi Tanzania, Tanganyika, serikali ya Tanganyika ambako Tanzania bara kutatengenezwa katiba yake kama ilivyo zanzibar walivyo na katiba yao. Ambayo sasa kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna mchakato sasa unaendelea wa kutengeneza hiyo katiba, rasimu ya hiyo katiba ya Tanzania bara kama itakubalika hiyo serikali tatu. Lakini inaweza isikubalika, na kwa sababu bado ni rasimu, ni mawazo, watu wasifikirie kwamba ndio maamuzi ya mwisho au ndio conclusion kwamba sasa ndio katiba hii. Sio katiba. Na ninapenda pia ni waase tu wa Tanzania. Watanzania tuna kawaida ya kuwa wavivu wa kusoma. Watanzania wanapenda kuiga vitu vya kusikia. Yaani wakimuona Muabhi amezungumza kitu, mtu anakichukua anasema yes, katiba iko hivi bwana. Iko ushabiki ule wa kuiga, wa kusikia vitu. Watanzania ni wavivu, hatupendi kujisomea. Hii katiba imetoka. Na mimi hii rasimu, na ninachotaka kusema ni kwamba rasimu hii ndio inabeba future ya mawazo ya watu wa sasa na wa baadaye, kizazi hiki na kizazi kijacho. Kwa hiyo kila mtu anapaswa kutafuta namna ya kuweza kupata taarifa zote ambazo zilizoko kwenye hii rasimu na kuzifanyia kazi ili kuweza kujenga nia na madhumuni ya Tanzania tunayoitaka kwa kizazi hiki na kijacho. Kwa hiyo watu wasome, sababu watu hawapendi kusoma. Hii rasimu imetoka, inaanza kuchapishwa kwenye baadhi ya magazeti, lakini mtu anafunua gazeti akiona hivi maandishi yale anaona bwana wako watu watatengeneza. Sasa watawaachia wanasiasa, na sisi wakituachia tutaweka kile tunachotaka tunakijua sisi. Kwa hiyo tutawaacha bado wananchi wako kwenye matatizo. Kwa hiyo Watanzania wasome, lakini Katika kusoma wasome wakijua haya bado ni mapendekezo yao, ni maoni, hayajapita. Kwa hiyo kuna hizo serikali tatu tunaweza tukasema ziliwepo au bado inaweza ikasema zisiwepo kutokana na jinsi itakavyoonekana kwamba inafaa, aidha kwa faida au kwa hasara. Kwa hiyo ikikubalika, basi kuna vitu vingine ambavyo vitafanyika. Kwa hiyo hilo bunge au wabunge ambao walitajwa kwamba jumla litakuwa na wabunge 75 si wa nchi zote, si Tanzania bara na Zanzibar. Hii ni kwa ajili ya wabunge wa Jamhuri ya Muungano tu wa serikali ya shirikisho kama itakuwepo. Na hiyo nyingine itakayokuja sasa ya huku itaweka utaratibu namna sasa ya kuwapata wabunge wengine. Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba labda watu wabunge 75 ndio wataiwakilisha Tanzania yote. Kwa hiyo huku kutakuwa na majimbo 50 na kule kutakuwa na majimbo 20 ambayo yatakuwa 70 na zile nafasi 5 ambazo rais ataziteua kutoka kwenye makundi maalum kwa ajili ya nafasi za upendeleo kwa watu wenye ulemavu ambao wataingia kwenye hilo bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Majimbo 20. 5.
Kwa hiyo sio Tanzania nzima, wala kwa sababu naona watu wengi wanapata shida, wanafikiri kwamba wabunge wanafurahi kwamba basi bora bunge limekuwa hivi na nini, nafasi zimefutwa. Hakutakuwa na nafasi za viti maalum kwenye bunge la Jamhuri, isipokuwa kutatolewa nafasi 2 kwa kila jimbo ambalo litakuwa ni litasimamia mkoa, kwa maana mkoa utakuwa na jimbo ambalo itakuwa na wabunge wawili, mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo katika hayo majimbo 50, hayo majimbo 50, Zanzibar 20 itakuwa 70 na zile nafasi 5 za rais itakuwa ni 75. Kwa hiyo ndio wabunge watakaopatikana kwa ajili ya kuendesha hiyo sasa wabunge wa kusimamia hilo bunge la shirikisho, hiyo serikali ya shirikisho. Kwa hiyo sio kwa nchi zote za Zanzibar na Tanzania bara.
Na watu wengi sana, hiyo ni sehemu ambayo walikuwa hawajaelewa vizuri, lakini ni matumaini yangu sasa watakuwa wameanza kupata uelewa, kwa sababu kuna watu wametenga muda kwa ajili ya kuelimisha wananchi juu ya hilo. Watu wengi walikuwa wanashangilia tulivyotoka pale Karimjee kwamba sasa matumaini ya Watanzania yatakuwa yamebadilika, kwamba sasa tutakuwa kuna bunge la watu wachache, sasa mgombea binafsi ataruhusiwa, na sasa waziri hataruhusiwa kuwa mbunge, lakini vile vile mkuu wa wilaya hataruhusiwa kuwa na nafasi nyingine, mbunge hataruhusiwa kuwa na kazi nyingine. Hayo ni matumaini ya Watanzania walio wengi, lakini ni kwa sababu tu kwamba walikuwa hawajapata uelewa kwamba hii ni katiba ambayo kwa mujibu wa Jaji Warioba, kama pendekezo la serikali tatu, Mtanzania mwenzangu, litakuwa, basi hii katiba itakuwa ni ya jamhuri ama katiba ya shirikisho, naweza nikasema hivyo. Na baadaye sasa sisi kama Watanzania, Watanganyika na wale wa Zanzibar, kila mmoja atakuwa na katiba yake. Kwa hiyo tutaanza mchakato mwingine mapema mara baada ya rasimu ya pili kutolewa na tayari kutangazwa rasmi kwamba sasa hivi tumependekeza uwepo wa serikali tatu. Huu ni mwanzo na hii ni rasimu ya kwanza. Nakushukuru sana Bwana Mwabi kwa ufafanuzi huo. Pengine labda tu tuzungumzie swala la mgawanyo wa madaraka sasa. Tumeona kwenye rasimu hii ya kwanza ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona tofauti kidogo kwenye mgawanyo wa madaraka, na hii ni sehemu ambayo watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba tunaona rais ana madaraka makubwa, lakini tumeona wabunge wana madaraka gani, tumeona mawaziri, tumeona wanasheria, makamishna wamekuwa wana madaraka makubwa zaidi kiasi kwamba hali hiyo ilikuwa inawakwaza Watanzania, na ndio maana kuna wengine hata madiriki kusema kwamba wanajisahau, wanasababisha hata mauaji, wamejisahau, wanafanya vile wanavyotaka. Mbona kidogo kuna mabadiliko kwenye mgawanyo wa madaraka. Pengine hili sijui unalizungumziaje.
Ya, kwenye mgawanyo wa madaraka nimejaribu kuangalia hata mimi kwa mtazamo wangu kwenye mahakama bado naona napata ukakasi, kwa sababu moja ya mambo mengi yaliyokuwa yanalalamikiwa na wananchi ni kutokana na madaraka makubwa aliyokuwa nao rais kuhusu mgawanyo wa madaraka, kwa sababu yeye ndio alikuwa anateua, yeye ndio msimamizi wa kila kitu. Ndivyo ilivyo mpaka sasa. Labda itakuja kuondoka baada ya kupata hizo katiba tunazozihitaji. Mgawanyo wa madaraka kwa kweli.